Wacha nikae proper. As you can see me, niko ndani ya ngataa. Na hii ni mzigo ya wenyewe, mzigo ya wenyewe hapa nitao. So kitu leo nataka kuelezea ni mada inaitwa jijenge. Ah, no, sorry. Jitambue, jijenge. Jitambue, ujijenge ni Lil Sheizx ndo ameleta hiyo mada leo. Ama ushawahi kusikia mahali pengine jitambue na ujijenge? So jitambue jijenge ina means put your shit together, man. Don't let anyone hold you back. Kama unaona kuna msee hapo kando anakuangalia na macho mengine yenye uelewelewi, kalie pepe. So mimi leo nitawaelezea story fupi, ka story kidogo hivi. Kulikuwa na kabeshti kangu, ya ni beshti yangu huyo. So this beshti wa mine alikuwa anapenda kuingilia vitu za wenyewe sana. Ni yule msee ambaye haezi shika shughuli ya maisha yake, unaona, haezi shika shughuli ya maisha yake. Yeye always alikuwa tu akipigana na watu juu ya kuingilia mada zenye haimuhusu, unaona. So one day akaja akapata mjamaa mwenye namba mbaya. Nikiwaambia namba mbaya, mnamuelewa. Ni wale wasio kwamba yani hataki mchezo na maisha, hataki mchezo na maisha yake. Ile maisha amepitia buda, yani amepitia maisha ngumu, amepitia maisha ngumu manze. So hataki mchezo kabisa na maisha yake. Huyu jamaa alikuwa yuko jaba, alikuwa na yuko jaba. Nikisema hivyo Wakenya mnanielewa, alikuwa yuko jaba. So mse alikuwa yuko jaba, alinunua pombe. Yeye alinunua pombe, ni wale wasiuchana jaba. Yeye ndi club ananunua pombe anakunywa huku nje. Alinunua pombe akaenda kunywa huko nje. So amefika base kwa huyo wasee, na huyo msee akiwa yuko hapo, huyo mwenye nimekwambia anapenda kuingilia maisha ya watu. Amefika ile maskani, ametulia pale na pombe yake. Yule msee alikuwa anachonga jaba ya 30 bob. Alikuwa anachonga jaba ya 30. Huyu msee mwenye hapendi kuingiliwa maisha yake ako na jaba 200 na chrome ya nguvu ameweka pale kando. So yuko mdogo mdogo anachana. Huyu jamaa alimuonea wivu huyu jamaa na hii chrome. Kuonea wivu jamaa na chrome, akaanza kumwingilia na maneno. Anamwambia ati oh, siku hizi unajifanya umepanda bei. So msee alikuwa akimwangalia na macho ya kando namna hii. Huku yukoje? Yuko jaba. Ati oh, siku hizi umepanda bei, siku hizi unajifanya ati unataka kuongea na watu bei. So jamaa alimuuliza, nini mbaya na wewe? Huyu jamaa alikuwa anaitwa Kama. Kama, nini mbaya na wewe? Manze, kama unataka pombe ama unataka jaba, naweza kuokolea manze, lakini usiingilie kitu nimenunua na doo yangu. Hujui kazi nimefanya, hujui yale mashimo nimepitia mpaka nimepata hii doo. Unaona? So Kama aliendelea kumchocha msee, aliendelea kupamba moto vile mpaka wasee wakaanza kumwambia kama rada ni gani? Unaona? Kama rada ni gani msee? Kama anadai hataki kujua, anadai yeye yani yeye ni babi hataki kujua, unaona? So ndo pale huyo jamaa alivunja hiyo chupa mguu chini, akamwaga hiyo pombe. Hey. Usikii kama aliekelewa chupa ya bega hapa, this area. Alidungwa hiyo chupa ya bega. So watu kushika nini na nini, lakini kama alimwaga damu ile mbaya, ndio ikabidi amepelekwa hosi mbio mbio, unaona? So hii inafunzwa kwamba msee, anywhere you are, yani mahali yeye utakuwa huko yoyote msee, jaribu tu kuishi maisha yako, jaribu kuishi maisha yako, ishi maisha yako. People, they don't give a fuck about you. Just live your life, my friend, live your life. Hii ni wasia kutoka kwa Lil Sheizx the Creator. Kama unaangalia hii Risto, don't forget subscribe, like, comment and share, na tupatane kwa next video, au sio? Yeah, tupatane kwa next video. Subscribe.